Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN leo. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni Gideon Mbogo. Kuna wasiwasi wa ongezeko la visa vya wake ambao wanaachwa na waume zao wanapojifungua watoto ambao ni walemavu. Baadhi ya wanaume wametaja wanawake hawa kama wenye bahati mbaya. Wengi wa wanaume hata wamezikimbia familia hizi na kuiachia majukumu wanawake hawa. Tobias Chanji amekutana na familia ambazo zimejikuta katika lindi hili ambapo wanaume wamepotea hata zaidi ya miaka 10.
Tunamkuta Esther Nyamvula katika chumba chake hiki kimoja cha matope katika eneo la Kwabulo, eneo bunge la Kisauni. Mlango huo haufungiki wote, kwani nyumba yenyewe imeinama na endapo kungekuwa na gharika ya mvua ingekuwa bahati kwake kustahimili. Mama huyu mwenye watoto wanne alimpata mtoto aliye na shida ya akili, na punde alivyozaliwa tu ndipo jamaa na mmewe walianza masemango.
Sasa huku ndikolewa, wakaanza maneno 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 maneno. Mimi nikasema acha tu nikae nilee hawa watoto. Sasa mimi nitaenda wapi? Hataki nipiga, mimi nitakaa tu.
Kwa sasa mwanawe yuko katika shule ya Pwani School for the Physically and Mentally Handicapped, lakini mume alikimbia miaka 10 iliyopita na hakuna ambaye amemwona hadi leo.
Mimi nikaendelea, hakunisaidia chochote, hata leo sijamuona. Ninateseka na mtoto.
Nako Barisheba tunakutana na John Mkisa vilevile akiwa kwenye chumba hiki kimoja. Ameketi sako kwa bako na mwanawe aliyelemaa viungo. Anaeleza kuwa alivyozaliwa tu na kupata ugonjwa huu ndipo maisha yake yalipochukua mkondo mwingine.
Yeah, we were happily married and everything was going on well up to the time when I had my last child, that is Elizabeth, who was born normally up to the age of 1.5 years. And she started like on and off fevers, which resulted into a stroke because I didn't know what it was.
Na binti alipotimia mwaka mmoja unusu, mumewe akatoweka asijapatikana hadi wa leo.
And when my husband saw that, he took off. He started accusing me, saying that could be I have a problem and that problem could be from my family. And so many things were said, even from family, including friends. It's been a journey. And then that was the end of him. I never saw him again, and I've been alone with the children.
Kwa sasa anategemea Wasamaria wema ili kujikimu, kwani hawezi mwacha mwanawe pekee bila kuhudumiwa wala matibabu.
It's from friends, good Samaritans, churches, like that.
Karume Hudson anayefanya kazi na shirika la Vision for the Blind vilevile amekuwa mwathiriwa baada ya babake mzazi kuwakimbia. Alikuwa mjumbe mteule wa bunge la Mombasa.
Na mimi binafsi nashukuru sana. Sawa, pia mimi mamangu, babangu alimwacha mamangu na nikakuzwa na mamangu, na ndio wakati huu kwa ajili ya mamangu kunilea kama single mother. Mimi wakati huu familia nzima inanitegemea mimi, mtoto mlemavu. Wenzangu wengine wote hawana jinsi yote ya kujitegemea, mimi wananitegemea mimi ambaye ni mtoto mlemavu.
Anasema kuwa sheria imekuwa ikiangazia watoto walemavu ila si wazazi waliokimbiwa.
Ni kwamba kiserikali kuna mikakati ambayo kweli huwa imewekwa kwa kiasi fulani kisheria, ambapo wanatakikana wapate cash transfer ambayo ni 2,000 kwa mwezi na ambayo hawezi kutosha wazazi wote ama wahitaji wote.
Kulingana na utafiti uliofanywa pwani ya Kenya na shirika la Vision for the Blind, kati ya wanawake 10 waliojifungua watoto walemavu, 6 wamewachwa na waume wao, hali ambayo inahitajika kurekebishwa ili kuhakikisha maelezo bora kwa watoto. Tobias Chanji, KTN News, Mombasa.
Na taifa la Kenya halina ufahamu wa idadi ya mabwawa yote nchini. Haya yameibuka wakati maafisa wa shirika la kushughulikia mazingira NEMA na mamlaka ya raslimali ya maji WARA walipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu mazingira kwa mahojiano kuhusu mkasa wa bwawa la Solai.
Na hatimaye miili ya wavulana wawili wenye umri wa miaka 14 na 15 waliokufa maji Jumapili katika kaunti ya Tana River imepatikana. Haya yanajiri huku wakazi wa eneo la Mamboleo, kaunti ya Laikipia, wakitaka barabara zao kurekebishwa. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho na taarifa hiyo na mkusanyiko wa taarifa zingine.
Mauti ya wanafunzi hao kutoka shule za msingi za Bulatakwa na Goodwish yalitokana na uamuzi wao kuogelea kwenye mto Tana unaofahamika kujawa na mamba miaka nenda miaka rudi. Juhudi za shirika la Red Cross St John's Ambulance sawa na wakazi za kuwatafuta wavulana hao zikaanza Jumapili hadi Jumatatu miili hiyo ilipopatikana.
Usiku ilipofika, wazazi wamekosa wao, wazazi walikuwa wanafikiri tu wako kwa mitaa. Asubuhi wakatafutwa, nguo yao ikapatikana kule kwa showground, na wakati huo ndio imejulikana wameenda na mto.
St John Divers waliweza kufanya mbinu, wakamwokoa, wakaweka kwa nchi kavu, alafu wakaja wakachukuliwa, akaja akachukuliwa.
Maji iko deep kabisa na imeleta shida nyingi sana. Sio tunaweza kusema kama mwaka jana tulipoteza zaidi ya watoto watano, na mwaka huu mwezi wa sahii, mwezi wa Julai, tumepoteza watoto wawili wengine. Tunasema kila mzazi achunge mtoto wake.
Wakazi hao wanakisia kwamba takriban visa 20 vya watoto ambao huripotiwa kupotea katika maeneo hayo huishia kwenye mto huo.
Tafadhali.
Eneo la Bura kaunti hiyo hiyo huenda hazina ya fedha za maendeleo yani CDF ikasitishwa miongoni mwa wanafunzi waliopata alama mbovu kwenye mitihani yao. Hii ni baada ya kuibuka kwamba baadhi ya wanafunzi hukosa kuhudhuria masomo licha ya kwamba wanafaidika na mradi huo.
Ile lowest level tunaenda ni 250. Na mwalimu ndio atatupa ripoti yako 250 kwenda mbele. Kuna watoto wamenunua pikipiki, wamejirejista shule, hawakwendi shule, wanakwenda siku ya mwisho kufanya mitihani. Ole yako wewe.
Katika eneo la Mamboleo, kaunti ya Laikipia, wakazi waliafikia kuandamana kutokana na ubovu wa barabara ya Mamboleo, huku akiwalaumu viongozi wao kwa kuwapuuza licha ya ahadi walizoweka kabla ya uchaguzi mkuu uliopita.
Hata mtu akigonjeka hapa pengine tumubebe na magunia juu gari haezi ingia. Maduthi hata ukipigia duthi simu, maduthi anakataa kukuja juu ya kukosa mahali ya kupitia.
Wanawake wetu wanateseka, watoto wetu wanateseka wakienda shule, mapikipiki bado haziendi. Tunawaomba kwa heshima, hata Governor Nderitu Muriithi bado tunakuheshimu na tulikupea kura. Tunakuomba tafadhali tukaribie, utusaidie hapa.
Cecilia Wakesho, KTN News.
Na mwanahabari wa makala maalum katika runinga ya KTN News Sharon Momanyi amepata tuzo na wakfu wa Merck Foundation kwa juhudi zake katika kuangazia masuala ya uzazi, hususan taarifa maalum ambayo iliitwa Empty Cribs. Mwandishi wa gazeti la The Standard Gadi Chacha alishinda tuzo la mwandishi bora wa gazeti katika masuala hayo katika hafla ya kufana ambayo iliandaliwa jana usiku.
By a Ugandan actor who apparently has British citizenship, but is from Uganda. And congratulations.
This has remained the scent of laughter for the relatives of the husband.
Abdalatif.
She is psychologically tortured by the silence of her husband.
Kubanga akomawo nga budde bulungi.
First of all, it's a great honor to receive this award. And more than that, it's amazing to be among a group of journalists and decision makers in the media industry who are intentional about planting that agenda, setting that agenda about talking about the issue of infertility and unpacking what really people think about it. And mostly is that it's a problem of the women. And we know science also proves that it's not more than half, or actually about half of the cases of infertility are also by the men. So first of all, just debunking those wrong Myths and also just spreading the right information.
Right now, the media is doing something, but I also believe that there's still space for us to do more about infertility, because right now in the newsroom, in every newsroom, we are doing stories about business, about agriculture, about politics. It's a beehive of activity. It's a beehive of activity. There's a lot that the media is covering right now as we speak.
Naam, hongera sana Gadi Chacha na Sharon Momanyi kwa kupata tuzo hilo, na najua mtaendelea kuandika taarifa ambazo zinaguza jamii na vile vile kuwaletea sifa kubwa. Na mtazamaji, tukirejelea taarifa ya bwawa la Solai, taifa la Kenya halina ufahamu wa idadi ya mabwawa yote nchini. Haya yameibuka wakati maafisa wa shirika la kushughulikia mazingira NEMA na mamlaka ya rasilimali ya maji WARMA walipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu mazingira kwa mahojiano kuhusu mkasa wa bwawa la Solai.
Hata taasisi za serikali zinazojukumika na masuala muhimu kama mazingira na ruhusa ya ujenzi wa mabwawa hazina taarifa kuhusu wapi mabwawa yapo na ni mangapi.
The tragedy was caused by a dam, because we went there and when that has happened, we found a dam. But according to WARMA records,
So that dam was not also permitted, right?
yeah, Yeah. It was not.
From the papers we have, we are not able to tell chairman whether we are talking about the same dam because of lack of identity of the dam we are talking about.
Kwa mujibu wa Wizara ya Maji na Mamlaka ya Rasilimali ya Maji nchini, Kenya ina takriban mabwawa na hifadhi zingine za maji 4144, lakini ni mabwawa 843 pekee ambayo yamesajiliwa na mamlaka ya maji. Cha kustaajabisha ni kuwa kuwepo kwa mabwawa shamba la Patel ni taarifa geni kwao.
The audits did not declare the presence of dams in the farm, and therefore our audits do not show that there is any dam in Solai, in that farm.
The dams that are regulated by the Water Resource Authority are the only the 843. Those ones we can give you information about, and we shall provide you with a list of where they are. But as to water pans, water pans are spread across the country and they are not regulated.
Kamati ya bunge pia iliarifiwa kwamba shamba la Patel lilipewa leseni ya kuelekeza maji ya mto kwa matumizi binafsi tu, lakini likatumia mwanya huo kujenga sio bwawa moja tu ila saba. Mamlaka za serikali nazo zikikosa taarifa. Kamati ikitoa mtazamo huu baada ya kukamilika kwa kikao cha leo.
There is lack of coordination between the two state agencies, NEMA and WARMA, because at the end of the day, it is also very clear that Water Resource Authority cannot be able to give a permit or even renew it until when they have all the documentations and approval from NEMA.
Jumatatu wiki hii, mahakama moja ya Naivasha iliwaachilia washukiwa 9 wanaokabiliwa na mashtaka 48 ya kusababisha vifo bila kukusudia, akiwemo mmiliki wa shamba la Patel Peri Mansuk kwa dhamana ya shilingi milioni 5 au milioni 2.5 pesa taslim. Mark Namaswa, KTN News.
Na waziri wa ardhi na miundo msingi katika kaunti ya Lamu, Bi Fahima Arafat, amewahakikishia wakazi ambao ardhi zao zitaathirika na mradi wa bomba la kusafisha mafuta ghafi crude oil kulipwa ridhaa. Aidha, Fahima ameiomba serikali na asasi inayohusika na mradi huo kulipa wakazi hao na kuwafanyia mradi ambao utawasaidia siku za usoni kama vile kuwajengea hospitali au chuo kikuu. Mradi wa kupitisha bomba litakalosafirisha mafuta utaathiri kaunti 7, miongoni mwao Isiolo, Samburu, Garissa, Tana River na Lamu.
Wizara ya Ardhi tunapanga kuangalia wale ambao watakuwa wameathirika watalipwa kisawasawa. Na pili, kama serikali tutaandika kwa shirika hili la Oil Refinery kwamba tuangalie namna tutafanya sustainable development, yani kwa kizazi pia kinachokuja. Mara nyingi kwa mfano wa wale waliolipwa Kililana mpaka sasa hivi ukiangalia hawana mradi wowote ambao walibuni kutokana na zile pesa walizolipwa. Lakini iko mambo mengi ambayo pia tunaitisha corporate social responsibility. Kama serikali tutawaomba waangalie kama ni kuwajengea hospitali ya hali ya juu Pengine level 5, ama tutaangalia kama ni university ya hapa watu ya Lamu, kwa sababu hatuna mpaka saa hii institution yoyote, ama tutaangalia jamii ile iwe na manufaa gani, lakini itakuwa ni manufaa mbali na zile pesa atakazokulipwa, lakini na mradi ambao utakuwa ni wa kudumu kwa kizazi hichi na kizazi kingine chote kitakachokuja.
Na hali ya taharuki imetanda katika eneo la mpakani kati ya kaunti ya Garissa na Isiolo baada ya watu watatu kuuawa katika mgogoro ambao unaendelea. Mzozo wa mpaka ulizuka baina ya jamii ya Borana kutoka Isiolo na watu wa kabila la Auliana kutoka Garissa. Kumeripotiwa makabiliano makali baina ya jamii hizo mbili na kusababisha mauaji ya zaidi ya watu 250 na wengi kubaki bila makao. Mary Mwoki na taarifa zaidi.
Huku viongozi kutoka kaunti za Isiolo na Garissa wakizidi kutofautiana na kulaumiana, inaelekea mzozo huu utachukua muda kabla ya kupata utatuzi.
Kulitokea mapigano kati ya makundi mawili wahasimu, ambapo huo vita ulienea na hata ukaingia mji wetu wa Eldera.
Licha ya serikali kupeleka vikosi vya usalama kudumisha amani, bado mapigano yanaendelea. Watu watatu wameuawa na wengine wamebaki kuhangaika baada ya kulazimishwa kukimbia makazi yao. Mbunge wa Isiolo South Abdi Korupu amewalaumu viongozi wa Garissa kwa kile anachodai ni uchochezi.
Kazi ya regional coordinator sio kukaa katika ofisi Embu, ni kutembea katika sehemu ambao unawakilisha, na hiyo sehemu ina include Eldera, hiyo sehemu ina include Uchana na sehemu zingine za Isiolo South. Kwa hivyo wacha kuwa msembevu katika kazi yako na kukaa Embu, kuja ujue nini inatendeka on the ground.
Akithibitisha tukio hilo, chifu wa Eldera Mohamed Abdillahi amesema zaidi ya mifugo 500 na ngamia 10 waliibiwa kwenye makabiliano hayo. Aidha, Abdillahi amewarai viongozi kuwa waangalifu na matamshi wanayoyatoa.
Walakini watu walipoteza vitu vingi, walipoteza mali zao, manyumba ziliporwa, maduka za biashara ziliporwa, hata zile mbuzi ambao walikuwa nazo zile chache zilienda na hawa wanyambazi.
Juma lililopita lori moja la kusambaza chakula cha msaada lilishambuliwa na wezi wa mifugo kwenye barabara ya Garbatula kwenda Modogashe. Eneo hilo hukumbwa na makabiliano ya mara kwa mara, hasa msimu wa kiangazi ambapo jamii hizo mbili hupigania ardhi na malisho ya mifugo. Mary Mwoki, KTN News.
Na mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nasi kwa taarifa za KTN leo. Nakomea hapa. Namwona mwenzangu Yusuf Ibrahim na nimemsikia Sofia Wanuna akitayarisha sauti yake kwa ajili ya makala ya Big Story, na hii leo anazungumzia masuala ambayo yanahusu magavana, ambapo magavana waliokuwa na mkutano na wanahabari walalamikia kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa gavana wa Busia, wakisema kwamba si sahihi kufanywa hivyo, kusema kwamba gavana asubiriwe hadi hatamu yake ya uongozi itakapokamilika, na iwapo kuna madai yoyote ya ufisadi basi aandamwe wakati ule. Ni masuala ambayo yataangaziwa kwa mapana na marefu kwenye Big Story. Nenda zangu mtazamaji, Mola akiridhia, tukutane hapo kesho. Jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni Gideon Mbogo. Kwaheri.